Leo pamoja na kumbukizi za kuzaliwa kwa Yesu Kristo, waumini wa kanisa kuu tunahitaji ibada hii kama ibada ya shukrani. Mara ya mwisho tulisalia kwenye eneo hili wakati tumemaliza boma. Wengi mtakumbuka, tulikuwa excited wakati huo. Vibe ya wakati ule ilikuwa ni kubwa mno, lakini tukiwa kwenye madhabahu hii tulimwomba Mungu atusaidie na tukaweka commitment ya kwamba malengo na makusudi yetu tunatamani Disemba wakati wa Krismasi tuangukie gari ya kanisa. Sasa Mungu amekuwa ni mwaminifu, leo tuko ndani ya kanisa likiwa limeezekwa tayari. Naomba mtambue sana maombi yenu. Najua wengi mnaiombea kazi hii. Mradi huu ni mkubwa, ni mradi wa mabilioni na ni ngumu sana unapogusa masuala ya hela, lakini Mungu wa mbinguni ambaye anamiliki kila kitu ametusaidia, ametuletea fedha na anaendelea kuleta fedha, na kwa kweli maombi yetu tunatamani kanisa hili ndani ya miaka 3 ijayo liwe limekamilika tayari. Hapo nazungumza mwaka 2028. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili likamilike, kuna mambo mengi ya kufanya. Unaona, tumemaliza kuwezeka, mifumo ya maji imo, mifumo ya umeme iko tayari, lakini kuna vipengele kama vitatu ama vinne ambavyo na vyenyewe vinahitaji fedha. Lakini kwa kuwa Mungu ameshafanya na anaendelea kufanya, mimi naamini hakuna muumini atakayeogopa kwamba hii itashindwa. Huko hamna kushindwa. Kauli mbiu yetu inasema inawezekana, tusonge mbele. Sisi tunasonga mbele, haturudi nyuma. Sasa ukiangalia kanisa letu hili zuri linahitaji rangi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa letu hili linahitaji vigae, na tumeshauriwa na wataalamu kwamba kanisa hili sio la kuwekea vigae ya kawaida, badala yake ni kuwekewa tarazo. Tarazo ni mziki mwingine, kama hujawahi kuiona tarazo utaifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona hiyo ni kitu kikubwa sana, lakini naona madirisha yetu tunahitaji kuyafunga, tunahitaji kuweka vioo, na sio kuweka kioo chochote, kuna vioo maalum kwa ajili ya mambo haya. Sasa ukiona mambo hayo yote yanahitaji fedha nyingi, lakini kukamilisha project hii tunahitaji kufanya leveling inayozunguka hili eneo, kuweka mifumo na namna fulani fulani, haya majani yasionekane onekane, ili hata wale wanaokuja na gari zao, wanaokuja kwa mguu, wakiingia maeneo haya wahisi wako salama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya yote tutafanya Mungu kwa kuwa yuko pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshamwambia mchungaji wenu kwamba mimi natamani kanisa kuu iwe ni taasisi, iwe nini? Ni taasisi, ijipambanue, ijitofautishe na makanisa mengine. Si kama kuna mtu ameelewa nimesema nini? Ijipambanue, yaani hata mtu akija hapa aone hapa sio sana, hata kama wako mjini, lakini sisi hapa tuwe ni tofauti. Na hivyo tunaposema haya mambo, tunataka kuambia kwamba baadaye sijajua nani atakuwepo, lakini wote watakuwepo huku ulimwengu. Natamani kuona kanisa hili likiwa katika fence, likiwa katika gate, yaani fence inayozunguka hili eneo, na ndani ya fence hiyo kuna nyumba za wachungaji za Anateremka, anaingia madhabahuni, anamuuliza Mungu. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana tunakiona na Mungu atatusaidia, lakini tubebane katika sala. Naomba kwa kweli nitumie nafasi ya kuwapongeza kwamba hata hapa tulipofika ni Bwana ametenda. Naomba tujipigie makofi. Leo ni siku ya Krismasi, ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Huyu ni mtu aliyezaliwa miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Picha hii unaiona katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 26, ambapo Mariamu bikira wa wakati ule anapata ugeni usio wa kawaida, ugeni wa malaika. Na Biblia iko mbele pia kwamba malaika huyu alikuwa Gabrieli, malaika mleta habari, malaika mtoa taarifa. Yeye anakuja anakuta bikira huyu Mariamu akiwa kwenye mishemishe yake ya kawaida. Lakini pia Mariamu huyu Biblia inasema alikuwa ni mchumba wa mtu, mchumba wa kijana fulani anayeitwa Yusufu. Na malaika yule akaingia akamsalimia, akamwambia mstari wa 28, salamu iliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Malaika akamsalimia Mariamu. Mariamu akababaika, akajiuliza salamu hizi ni za namna gani? Mimi nimepataje neema? Malaika anamaanisha kitu gani? Mstari wa 30, malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, jina lake utamwita nani? Utamwita Yesu. Umepata neema kutoka kwa Mungu. Una kazi, una utume, una mission ya kumleta mwana wa Mungu duniani, ya kumleta Yesu Kristo ambaye mtoto huyo atakuwa mkuu, mwana wa aliye juu. Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ni mtoto anazaliwa na Yeye ni wa pekee na atabaki wa pekee. Yeye ni wa milele, hakuna yeyote atakayeishi milele. Sisi wote tulioko humu tunapita kwenye dunia hii, hatutaishi milele. Kwenye ardhi hii walikuwepo watu maarufu sana tuliowaogopa wakati ule, lakini wote hawapo. Kizazi kilichopo ni tofauti na kizazi kile. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wamekuja, wameishi na wameondoka. Kuna jambo ambalo tulihitaji kufanyiwa unabii. Sihitaji unabii katika hili ya kwamba miaka kama 50 inayokuja, ninyi wote mliokaa humu ndani, kama Yesu atakuwa hajarudi, hakuna atakayekuwa amekaa kwenye nyumba miaka 50 inapofanyika, walio wengi, kwa sababu duniani tunaingia, tunaishi na tunafanya nini na tunaondoka, lakini tunasema tumepewa mtoto mwanaume, uwezo wa kifalme uko mabegani mwake, anaitwa ni mshauri wa ajabu, ni mshauri wa ajabu. Hekima yake inapita hekima zote. Tunapoishi kwenye dunia ya migogoro, mataifa yanapogongana, mataifa kwa mataifa, familia zinapogongana kama familia, nyumba zetu zinapoingia kwenye conflict zilizo nyingi, kuna watu wanaitwa ni washauri, kuna watu wanaitwa ni wenye hekima, na balozi anaelewa majina ya watu. Hawezi kuendesha shauri, hawezi kuendesha kesi, hao wazee kama hawa. Lakini huyu Yesu Kristo, yeye ni mshauri wa ajabu. Levo yake ni levo ya juu sana. Ni Mungu mwenye nguvu ambaye mamlaka yake inapita mamlaka ya mtu yeyote.
Na mtazamaji wa Kajo Media TV, hapa ni kanisa jipya la Murugwanza ilipofanyikia ibada ya maadhimisho ya sikukuu ya Krismasi mwaka 2025 leo tarehe 25. Na hayo ni machache ambayo B/SHOP Darlington Bendangkeha ameweza kuyazungumza katika hotuba yake leo ya maadhimisho ya sikukuu, ambapo amewaasa washerehekee sikukuu kwa furaha bila vurugu yoyote, kwa amani kabisa. Na hapa ndilo kanisa jipya ambalo sasa linaendelea kujengwa kwa muktadha wa waumini wa kanisa la Murugwanza Ngara. Nikiripoti kutoka wilaya Ngara, mimi ni Josephat wa Kajo Media TV.